Kwa hiyo nanukuu jinsi yeah.
Kwanza kabla ya kwenda huko, natamani tuwe tunafupisha baadhi ya mambo, hasa tunatamani kujua kinagaubaga.
Ndio, ndio, ndio,
Wewe umeenda mahakamani na ukaambiwa kwa mara ya kwanza unasomewa kwamba uende kule gerezani.
ndio,
Hiyo hali ilikuwaje kwako? Mapokeo yake yalikuwaje?
yeah.
Lakini pia ulipomuona rafiki yako ambaye amekusababishia wewe kuingia gerezani, ilikuwaje? Tunatamani kuweza kufahamu hicho kitu.
Yeah, kwa mimi kama mimi kusema kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nilikuwa kwenye wakati mgumu. Unajua wanasemaga kwenye maisha unaweza ukaumia kidonda aidha kwenye mguu, kwenye kidole, kwenye mkono, kwenye kichwa ukapona. Lakini kuna vidonda vingine vinakuwa ndani ya moyo
Haviwezi kupona.
haviwezi kupona. Kwa sababu gani? Ni maumivu ambayo kila ukikumbuka ni lazima uumie. Kwa hiyo mimi kama mimi nilisema kwanza hivi, nilijua labda nimeletwa huku mimi nitaachiwa. Kwanza jengo lenyewe la mahakama nilivyoliona nikajua jela haiko hivi. Kwa sababu mimi sijawahi kufika mahakamani. Nikajua kama gereza haliko hivi. Gereza kweli lipo hivi ndio nyumba nzuri hivi? Haiwezekani ikawa gereza. Lakini nilikuwa naambiwa hapa ni mahakamani. Imesomwa kesi pale Tumaini Chilu Mabula, lilitokea tukio nyumbani kwako kwenye chumba ulichopanga, ulikuwa ukiishi maeneo ya Mwananyamala Kichangani, tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2013. Kwa hiyo unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Kweli si kweli? Si kweli mheshimiwa jaji. Ndio nikapewa tarehe sasa, yani ambao sio tarehe, ni muda ambao niende mimi wapi? Gerezani. Umeona? Nimeenda huko, pamoja na kwenda kwangu huko nimekaa hiyo miaka 3. Baada ya hapo nikaitwa tena mahakamani, na baada ya mimi kuitwa mahakamani tena nikawa nimepewa tarehe nyingine, ikachukua na yenyewe mwaka. Nimekaa kule mpaka kuja kufikisha miaka 9.
Mpaka kufikisha miaka 9 hiyo sasa.
Maana yake ninavyosema mwaka 2013 mpaka mwaka 2018 nilikuwa nishakaa miaka mingapi?
5.
5. Nazungumza hivyo ili unielewe vizuri na Mtanzania ambaye ananisikiliza anielewe vizuri kwamba miaka hiyo 5 nilikaa, ndio rafiki yangu akaja kupatikana. Na kupatikana kwake ndio alipatikania wapi? Huko Burundi, mpakani mwa Tanzania na Burundi. Sasa hata yeye baada ya kupatikana kukamatwa na hao watu wa migration, wakamuuliza wewe ni Mtanzania au Mrundi? Akasema mimi Mrundi. Umeona? Baada ya kusema yeye Mrundi, wakamwambia ongea Kiswahili. Kiswahili anajua vizuri, ongea Kirundi anajua vizuri, kashakaa miaka 5. Wakasema basi sisi tuna mashine zetu, tunatamani ukaweke fingerprint zako za vidole gumba vyako kwenye mashine. Kama zikisoma wewe Mrundi, sisi tunakuacha unaenda zako, kwa sababu wewe jirani yetu unaingia na kutoka tu hapa, hamna shida. Kama wewe utakuwa ni Mtanzania, basi sheria itafuata mkondo wake. Yeye akakubali pasipo kujua kama zile mashine zina kazi gani, kwa sababu gani. Sasa changamoto nyingine, serikali ni ilikuwa imechukua baadhi ya fingerprint zake, ama jeshi la polisi niseme, ilikuwa imechukua fingerprint zake ikapeleka sehemu za taasisi za serikali tofauti tofauti. Kwa alivyoweka tu pale, zikaja detail zote. Tarehe 17 ya mwezi wa pili anatafutwa na aliua.
Akamueleza kwamba anatafutwa sasa. Okay.
Akawa ndio wamechukuliwa na wale watu wa migration, bana sisi ile kesi ya wewe kwamba umeingia nchi ya watu bila vibali, hiyo hatuitaki sisi, hatuna shida na wewe, miezi 6 yako tunasamehe, tunakukabidhisha kwa polisi.
Akaletwa huko gerezani.
Ndio kukabidhishwa kwa polisi, wakamleta Dar es Salaam.
Hapo hapo tunatamani sasa tufahamu, umekutana naye sasa gerezani, amekukuta ilikuwa?
Ndio, ndio. Usema kweli mimi nilichomwambia mara ya kwanza nachukuliwa naenda kumtambua hivi kituo cha polisi. Nilichomwambia mimi kitu kimoja. Jamaa amefuga ndevu nyingi sana. Amekuwa yani ni mtu ambaye tuseme kama ustazi yani. Ana ndevu nyingi, lakini mimi nilimfahamu kama ni yule yule rafiki yangu. Nikamwambia mimi nimekusamehe toka siku ya kwanza ulionifanyia mimi ubaya kwangu. Nikamwambia umeniharibia mfumo wa maisha. Umenifanya mimi nimekuwa ni mtu ambaye sina matumaini tena ya maisha. Kama lilivyo jina langu, yani kwamba mimi kama naitwa Tumaini basi nikawa sina matumaini kabisa. Lakini mimi nimekusamehe. Umeona? Lakini mimi nilimuuliza tu kwamba ilikuweje mpaka wewe ukafanya kitu kama hicho. Alinieleza pia, mimi na nukuu na pia yeye jinsi alivyosema, hata maelezo ya jinsi kukamatwa na nukuu kama yeye alivyosema.
Wakati unaeleza hayo, tunatamani hapo tupasitishe kwanza, uelezee sasa baada ya wewe kumwambia hayo maneno kwamba umemsamehe kutokana na kile ambacho alikufanyia yeye alikuelewa.
Ndio. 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 Yeye alikuwa analia tu. Yeye alikuwa analia tu, alikuwa kwenye huzuni kubwa sana. Yaani alikuwa kwenye huzuni ambayo sema kweli hata mimi nikawa naumia pia, najua rafiki yangu ameharibu mfumo wake wa maisha na ameniharibia na mimi pia.
Na anasema kwa huyo mwanamke wake ilikuwaje, walipigana au walianguka?
Kwa mimi na nukuu sasa, ya.
Kwa ufupi sana, kwa ufupi sana.
Kwa kuhusu yeye mwanamke wake alipigiwa na mwanaume mwingine simu.
Yeah.
Baada ya kupigiwa na mwanaume mwingine akamuuliza huyo ni nani? Akasema huyu ni mwanaume wa rafiki yangu. Mwanaume wa rafiki yako, sawa. Jamaa akapotezea. Sasa yule mwingine mwanaume mwingine akaendelea kupiga simu, akaona simu zake hazipokelewi, akatuma message. Mpenzi wangu vipi? Mbona jana uliniambia utakuja nyumbani nisifunge mlango? Na leo mbona nakupigia simu unipokelei? Kwani nimekukosea nini? Sasa unajua kuna kitu kimoja kwenye maisha, nyinyi wanawake au sisi wanaume, sisi wote kwa pande zote mbili, tukiwa kwenye mahusiano, yani swala la kushikiana simu ni kitu ambacho hakipo. Sasa jamaa kawai simu kasoma yeye, message ile kaisoma mwanamke anataka simu yake. Yani ugomvi ndio ulipoanzia hapo.
Kwa ndo wakapigana mpaka
Ndio katika kupigana kwao, hasira za mwanaume kampiga nyuma ya kichogo pasipo kujua kama anaweza akawa kwenye hiyo hali ya kupoteza maisha na nini, akampiga nyuma ya kichogo akaanguka chini. Ndio jamaa akaona hapa inawezekana huyo amezimia au kama hajazimia amekufa. Ndio.
wakati uko gerezani ndugu zako walikuja kukuona?
Mimi usema kweli ndugu yangu yoyote alikuwa anafahamu tu kwamba mimi niko Dar es Salaam, lakini walikuwa hawajui mimi nimepatwa na nini. Mimi hakuna mtu alokuwa anajua mimi niko wapi. Kama nilivyoeleza mwanzo hapo, nilimpigia mtu simu akaja kwamba awapigie ndugu zangu na yeye akaingia mitini.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi Dar es Salaam, hauna hata mtu yoyote ambaye unafahamiana zaidi ya marafiki ambaye ndio yamekutenda.
Mimi nilikuwa sina ndugu. Mimi nilikuja kama kupambana kutafuta maisha. Yeah.
Ulivyotoka tu ile gerezani tapu ukafanyeje? Ukawaza nini cha kwanza?
Usema kweli nilikuwa sielewi tu nianzie wapi. Na pia sasa yani nilikuwa niko huru, lakini uhuru wangu nilokuwa nao nimeshazoea kuona ukuta kila siku kila siku. Yani hata nikikutana na mtu njiani simuelewi mwelewi, lazima nimkwepe.
Kwa sababu ulikuwa umeshazoea.
Yani na hofu nahisi kama labda huyu anaweza akanirudisha tena. Umeona? Kwa hiyo hata nilikuwa yani mimi watu nilikuwa naogopa.
Ukawa unawakimbia watu sasa.
Kwanza nilikuwa siwezi kuona mbali sana zaidi, nilikuwa siwezi kuona mbali, nilikuwa naweza tu kuona labda kama hapa na kule, lakini ile kutizama kwa mbali zaidi macho yalikuwa hayawezi vizuri.
Yeah. Hauwezi.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Kitu chako cha kwanza ambacho ulikifanya baada ya kutoka gerezani kilikuwa ni kitu gani?
Mimi nilimshukuru Mungu, nilishukuru pia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuitambua haki yangu.
Chakula ambacho ulikila kwa mara ya kwanza wakati umetoka gerezani?
Chakula ambacho mimi nilikula kwanza, nilienda kwa mama ntilie mmoja, yule mama sitomsahau mpaka leo. Nilipofika kwa yule mama niliagiza chakula sahani mbili. Nilipoagiza sahani mbili pia nikaagiza na soda za Pepsi mbili.
Ehe. Eh.
Yule mama akanitizama, akaniambia, mwanangu unaweza kuzimaliza hizo? Kwa sababu yeye nilimuuliza chakula shilingi ngapi, akaniambia 1500. Nikamwambia niwekee sahani mbili. Niweke kwa pamoja, nikamwambia kwa pamoja. Sasa kile
ST Bongo, nyumbani kwanza.